Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uaminifu wake na neema yake. Baada ya mambo mengi kupita, tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko salama, tunamtukuza sana Bwana Yesu. Tuombe. Baba, ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa sababu umekuwa nasi muda mrefu na sasa uko pamoja nasi. Umetuvusha kwenye mambo mengi. Lakini zaidi ya yote ninakushukuru kwa kila jambo lililotendeka, kwa sababu wewe uliruhusu lienende hivyo. Na kama Mungu wetu ungezuia, isingeonekana jambo lolote baya wala zuri. Lakini ninaamini penzi yako yatimizwe. Asante kwa ajili ya saa nzuri na muda mzuri unapotaka kujulishana na watumishi wako wanaonitazama na kunisikiliza. Ninakusihi uwe pamoja nasi sisi sote kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi na hasa katika nchi ya Tanzania. Ni kweli kabisa kuna mambo mengi yamepita, mengi mengi yenye kuumiza na kusononesha mioyo. Lakini Mungu wetu bado atabaki kutukuzwa. Hatuwezi kumkataa. Mungu atukuzwe na jina lake lipate kuinuliwa nyakati zote, kwa sababu yeye ndiye ajuaye nyakati za furaha na nyakati za maumivu, ni yeye peke yake. Niseme tu kwamba watumishi wa Mungu, mimi nimesimama mbele yako hapa, nataka kukupa ratiba inayoendelea sasa. Baada tulisema kwamba tunapisha kwa habari ya uchaguzi katika nchi yetu, na sasa huo wakati umepita. Ninaamini mambo mengi sasa yaendelee kama yalivyokusudiwa. Sasa napenda kukujulisha kwamba tutakuwa na safari sasa katika ratiba zetu. Tutakuwa na safari. Tulikuwa na safari ya kuelekea Zanzibar tukaahirisha, na tukawa na safari ya Uganda tukaahirisha. Karibia wiki 4 tumekaa au tatu, karibia 4 au 3 tumekaa, hatukuwa na safari. Naweza nikasema ni wiki 4 tulikuwa tumekaa, ambazo kiukweli ni kwamba ratiba yetu imevurugika. Lakini napenda kukujuza kwamba kuanzia ni wiki hili tutaanza safari kuelekea Uganda. Jumapili tutaanza safari kuelekea Uganda. Baada ya ibada tu tutaanza kuelekea Uganda. Baada ya kurudi Uganda kuna safari nyingi tutakuwa tunapangilia kwa kadiri ya neema ya Mungu atakavyotuwezesha. Zile alizotaka tuzifanye tutazifanya hivyo, tutazifanya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nikukaribishe kabisa kwa ajili ya kuendelea na ratiba yetu. Ninaamini wewe mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa ukihubiri pamoja nasi, endelea kuhubiri pamoja nasi. Ni kweli kabisa mtandao kwa sasa unasumbua, lakini kwa swala la pesa halisumbui. Inawezekana wewe uko nje unapojaribu kututafuta WhatsApp hakuna mawasiliano vizuri, lakini pesa, ukituma pesa inaingia vizuri kabisa. Tumia Safaricom ya Kenya M-Pesa, lakini tumia Vodacom ya Tanzania ni M-Pesa pia. Hizo namba mtumishi wa Mungu ni kuombe kwamba kuwa makini kuangalia hapo kwenye hiyo klipu, zipo hizo namba ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji sadaka yako kwa ajili ya kuhubiri Injili. Tutasafiri watu wasiopungua 8. Niombe tu kwamba naweza nikataja gharama kwa sababu mtu unaweza ukasema nataka nisafirishe watu wawili au watatu, kila mmoja kwenda na kurudi haitapungua 300,000, haitapungua 300,000 mtu mmoja kwenda na kurudi. Kwa hiyo nikukaribishe mtumishi wa Mungu popote ulipo, safirisha watumishi wa Mungu wakahubiri Injili. Unaweza ukajiuliza kwa nini wengi hivyo. Kumbuka siwezi kufanya kazi peke yangu. Mimi nahubiri, lakini wapo wanaonibeba kwa maombi na hao ndio wanahubiri zaidi. Lakini wapo ambao huwa mnawaona pia wananisaidia katika kuomba. Lakini wapo watumishi wa Mungu wanaokufanya wewe uweze kuona hivyo. Kwa hiyo sisi sote tunafanya kazi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nikukaribishe, naweza nikataja hiyo namba kwa ufupi ni kujumuisha 255 763 09 9367. Nitarudia, ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Na Mungu atakubariki mtumishi wa Mungu. Lakini kwa wewe ambao unataka kutumia Safaricom ambayo ni namba ya Kenya, ya unaweza ukatumia, iko hapo, angalia vizuri kwenye klipu yako utaiona. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu kuhubiri pamoja nasi popote ulipo. Naomba sasa nitangaze baraka za Mungu zifuatane na wewe. Yupo mtu mwingine anasema nataka kuchanga, nataka kutoa sadaka lakini bado sina. Niseme tu kwamba kwa jina la Yesu Kristo utakapotia nia tu kwamba nataka kutoa hata kama huna, utapata. Na Yesu Kristo atakupanua aliyetutuma kuifanya kazi hii. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu na kutakia baraka za Bwana, na Bwana awe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen. Asante.